Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Mbele yako tuko na bibi harusi na bwana harusi ambao leo ilikuwa ni siku yao maalum kabisa ya kusherehekea ndoa yao. Wawili hawa wamependana na wakaamua wafunge ndoa, lakini kama mlivyoshuhudia ndoa yao imezuiwa. Wameshindwa kufunga ndoa. Hii ni baada ya mwanaume mmoja kujitokeza na kudai kwamba bibi harusi ni mke wake. Vurugu ilikuwa kubwa, bibi harusi alipagawa, bwana harusi alipagawa, lakini ndo hivyo, ndoa tayari imezuiwa na hakuna ndoa ambayo inaendelea. Lakini tukasema ngoja tujaribu kuongea na ndugu yetu bwana harusi, pengine yeye ana lipi la kusema, na je, alikuwa na taarifa yoyote ya hiki kilichotokea? Pole sana brother.
Asante sana.
Pole.
Asante.
Kilichotokea ulikuwa una dodoso zozote kwamba pengine kinaweza kikatokea?
Kiukweli hapana. Sikuwa na taarifa zozote, hata tetesi sikuwa nazo. Yaani imekuwa ni swala la ghafla sana. Yaani sijui hata niseme nini, lakini da.
Pole sana. Kwa majina unaitwa nani?
Hansi Emmanuel.
Sawa. Pengine leo toka asubuhi ilikuwa ni siku ya namna gani kwako na imekuweje imeharibika?
Siku yetu ilianza vizuri sana. Sikuona tofauti yoyote, sikuona kitu chochote kibaya. Tulikuwa na furaha, tukiwa tupo saluni, tumetoka nyumbani vizuri tu, hakukuwa na shida yoyote. Hatukuwa na tatizo.
Sawa. Pengine mahusiano mlianza lini na mlikutana vipi?
Mimi na Susan tulifahamiana kama miezi 5-6 iliyopita. Unajua kama sisi vijana tulikutana sehemu hivi tukapendana, na nilimwamini sana kwa sababu ni mcheshi, pole, mstaarabu na kikweli nampenda sana.
Uliwahi kujua kwamba ana mume pengine au alishawahi kuolewa?
Hapana, sikuwahi jua hicho kitu na hakuwahi kunionyesha dalili zote kama ana mwanaume mwingine huko nje. Ni mtiifu sana, kwa hiyo hakuwahi kunionyesha hizo tofauti kama ana mtu mwingine nje. Ndio alikuwa yupo ndani na ni mtu wa Mungu sana.
Sawa. Lakini inasemekana aliolewa na alidumu na mume wake kwa miaka 2. Pengine baada ya ili sekeseke kutokea kuna kitu chochote ambacho umeanza kukijua?
Hakuna ambacho nimekijua, lakini yote nimeyasikia hapa baada zile vurugu vurugu kutokea hapa. Na nilikaa hivi na watu, ndugu zangu, kuna kaka yake alieleza hilo swala kwa ndo aliolewa hiyo miaka ambayo kwa aliishi na mwanaume. Lakini kosa alilofanya ni kuniambia ukweli. Laiti angeniambia ukweli ningejiandaa kwa hili. Lakini kwangu imekuwa ni shock, yani ni kitu ambacho kimenishtusha. Angeniambia mapema yote isingetokea, naamini haya. Tungejua tunalipanga vipi hili swala. Lakini usiri wake ndio leo umesababisha kufanya harusi yangu leo ishie hapo, nipate aibu, sijui sura yangu nitaweka wapi, wafanyakazi wenzangu, marafiki zangu, ndugu zangu, yani tafrani kabisa yani.
Pole sana.
Asante sana.
Pengine ni maandalizi yaligharimu kiasi gani na ndio kishapotea. Naona kule nimeona kuna watu wanakunywa vinywaji, wanakula, wanaamua kuondoka. Pengine gharama ni kiasi gani ambazo ulizitumia kwenye maandalizi ya harusi hii hapa?
Da, ni pesa nyingi sana. Ni pesa nyingi, takriban milioni 30 hivi.
Milioni 30.
Ya kwa haraka haraka inafika humo ambao tuliwekeza kwenye hii shughuli. Na hatuwezi kulipangua sasa hivyo. Huwezi kuambia tuasile, huwezi kusema ndo tushavaa, huwezi kusema ndo tushapamba, huwezi, vitu vyote vishafanyika hivyo yani. Na mimi basi ni mipango ya Mungu tu, mipango aliwe hivi.
Pengine kipindi ambacho mlikuwa mpo kwenye mahusiano, pengine hakuna viashiria vyovyote ambavyo vilikuwa vinakuonesha kwamba huyu pengine kuna mtu anamsumbua sumbua?
Hapana, sikuwahi ona hilo swala. Na mara nyingi simu yake nilikuwa nakuwa nayo, lakini sikuwahi shuhudia hicho kitu kama kuna mtu anamsumbua. Huwezi jua, lakini unajua wanawake ndo wana siri sana, labda kuna namba nyingine anatumia tofauti ambayo mimi ninayo. Ila kwa namba ambayo ninayo sikuwahi ona hicho kitu.
Pengine ile siku ambayo unaenda sasa nyumbani kwao, ambako ndiko ulikopeleka posa, bila shaka wazazi wake, ndugu zako na wao na ndugu zake na wao walikuficha pia, hawakukuambia ukweli.
Hakuna hata mmoja alionyesha kujua hili swala. Yaani wote walikuwa hawafahamu chochote. Hakuwahi kuniambia chochote kile kama huyo ishatokea huko. Inawezekana walinificha kwa sababu ya kuhofia naweza nikagairi kumuoa binti yao. Maana wanaume wengi hawapendagi wanawake ambao walishawahi kuolewa. Hivyo ndio maana labda wasiwasi wao tu ulikuwa ni huo. Ndio maana akaamua kuto kuniambia ukweli.
Sawa. Sasa siku ya leo tumeona sekeseke limetokea, pengine mshtuko wako umekuwa ni wa kiasi gani baada ya kuona kuna mtu anajitokeza kupinga ndoa?
Da. Swala nzito sana ndugu yangu, yani ni kitu kikubwa sana. Sikuwahi fikiria katika maisha yangu ambapo ipo siku itatokea swala kama hili, lakini limeniumiza sana moyo wangu. Na kila nikifikiria sura yangu nitaiweka wapi, hapo ndo kwenye mtihani sana. Lakini kuna wakati takiwa upige moyo konde, maisha mengine yaendelee.
Sawa. Pengine labda wazazi wako, ndugu zako, wao wanasemeje kuhusiana na hili jambo? Si watakuwa wamemkasirikia kabisa bibi harusi?
Kuhusu upande wa ndugu zangu, sijamuona hata mmoja akiwa yupo kinyume na biharusi. Ndio maana hata mimi saizi unaona hapa, kama ingekuwa sio hao kunipa mimi moyo na kuwa upande wangu, nisingekuwepo hapa hata kunifanyia interview. Mpaka nimekubali kufanyia interview na niko hapa, basi ni baba yangu na mama yangu wote wako upande wangu. Na kunisi kwanza nitulie, tutafakari, tuone kipi cha kufanya. Kwa hiyo ndio maana nimetulia, tusikilizie, tuone, tufuatilie swala, tujue ukweli wake uko wapi na lipi mbivu, lipi na mbichi. Basi tutajua nini cha kufanya hapo baadaye.
Sawa. Unamsamehe, maisha yanaendelea.
Sijajua kikweli. Nisiseme nimemsamehe nikaongopa, sijajua, ila nampenda. Kwa nitajua baadaye.
Pengine leo ndoa imeahirishwa, mbeleni inaweza ikafungwa tena nyingine.
Sina jibu hilo swali, ila yote itajulikana baadaye.
Sawa. Bibi harusi yuko mbele yako hapa, pengine una kipi cha kumwambia au mwambie akuangalie usoni kabisa?
Cha kumwambia nampenda tu. Ni hicho tu. Ila sina kingine cha kumwambia.
Na kwa jinsi alivyokuficha, pengine una lipi la kumwambia?
Nitaongea naye baadaye. Mtangazaji.
Pengine tutegemee kuona mapenzi yakaendelea kuwa shata shata.
Sina jibu hilo swali. Sina jibu hilo swali.
Sawa. Bibi harusi, unanisikia?
Ndio.
Sawa. Una lipi la kumwambia mmeo na kumwomba msamaha? Shika maiki, ongea naye mwenyewe. Shike maiki. Angalia usoni kabisa.
Ningependa kumwomba msamaha mume wangu. Naomba unisamehe mume wangu. Najua sikukuweka wazi, lakini haikuwa dhamira yangu. Naomba unisamehe mume wangu. Nakuhitaji, nakupenda. Nakupenda sana mume wangu. Tufanye kama hamna kilichotokea, ila bado nakuhitaji. Sitaki kukupoteza mume wangu. Nakupenda hasi. Nakupenda. Sijui nizungumzeje, yani naumia sana sana. Sikukuweka wazi, yani naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Mimi Suzi bado nakuhitaji, nakupenda.
Nakupenda Hasi.
Nakuelewa, lakini sina majibu kwa hapa. Mpaka tutapokaa kikao cha familia then tutapata majibu. Ila kuhusu kukupenda, hata mimi pia nakupenda. Laiti ningekuwa sikupendi tusingeweza kufika hatua kama hii. Mpaka tumefika hii hatua, basi nakupenda pia. Ila swala kukusamehe mpaka tutapokaa na familia, tutakapojua hili swala, basi kila kitu kitakaa sawa.